Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imefanya marekebisho ya ratiba zoezi la uandikishwaji kwenye daftari la kudumu la kupigia kura kwa mfumo wa elektroniki maarufu kama BVR, hatua iliyokuja baada ya ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kutangaza ongezeko la kata mpya 130 nchini kote. NEC imesema mabadiliko hayo yatafanya waanze kubadilisha vitambulisho kwa wananchi walioandikishwa kwenye kata za awali, zoezi ambalo litadumu kwa juma moja kabla ya kuendelea na uandikishaji kwenye maeneo mengine kipindi hiki wakiwa wameshamaliza kazi hiyo kwenye mikoa mitano. Habari zaidi na mwandishi wetu.
Uchaguzi NEC imekuwa kwenye mchakato wa uandikishwaji wa wapiga kura kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo tayari wameshakamilisha kibarua hicho kwenye mikoa ya Njombe, Lindi, Mtwara, Ruvuma na Iringa, ambapo wamefanikiwa kwa 50%. Lakini kwa sasa NEC italazimika kusimamisha zoezi hilo kwa kipindi cha juma moja kutokana na TAMISEMI kutangaza kata mpya 130, hivyo kwa sasa watakuwa wanafanya mabadiliko ya vitambulisho kwa walioandikishwa. Kaimu mkurugenzi wa uchaguzi NEC Daktari Sisti Kalia amesema wamepokea ongezeko hilo la kata, hivyo wataanza mara moja kuuisha vitambulisho vya wapiga kura.
Tukafanya zoezi hilo kwa muda wa wiki moja, alafu ndio tukaendelea na uandikishaji. Kwa kufanya hivyo, tume itakuwa inaweza haitafanya mabadiliko mengi. Kama unavyojua kwamba tuko muda mfupi kufikia uchaguzi mkuu, na tusingependa kuwa na zoezi kubwa sana la marudio baada ya uandikishaji. Ndio maana tukaona kwamba ni vema at least kuchelewa kwa wiki moja, ambapo hiyo kazi inaweza kwenda bila matatizo.
NEC imeweka bayana wamefanikiwa kuvuka malengo kwenye mikoa mitano iliyokamilisha zoezi la uandikishwaji kwa kutumia BVR.
Jumla pamoja na changamoto ambazo zimejitokeza, zilikuwa zinaelezewa kwenye vyombo vya habari mbalimbali, tume imeweza kuandikisha almost watu wote na almost kila mahali tumevuka malengo.
Kaimu mkurugenzi wa uchaguzi NEC hakusita kutoa onyo kwa wale wote watakaobainika kujiandikisha zaidi ya mara moja, huku pia akieleza namna ambavyo wataandikisha wapiga kura huko Zanzibar.
Kazi. Hivyo tume inakwenda na waandikisha. Sasa kwa sababu ni wachache sana, tungeweza kuandikisha kwa siku moja. Kwa idadi na capacity ya BVR kit tungeweza kutumia siku moja kuandikisha wapiga kura wote, lakini tumeona kwamba labda kwa siku moja tutakuwa tumewalimit sana, tukasema tuongeze mpaka kwenye siku 3 au 4.
Zoezi la uandikishwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa elektroniki BVR unatumia siku 28 hadi 30 kwa kila mkoa, na tayari Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeahidi zoezi hilo litakamilika mwezi Agosti, na kwa sasa wamepata mashine 8,000 kuongeza kasi ya zoezi hilo. Temaloge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.